Hii ni Imamu Dawa Kakuma TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alaihi wasallam.
Alhamdulillah, Waislamu na wasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na Wakristo na wasalimia amani iwe juu yenu, ama Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ala bila uzuizi. Alhamdulillah. Baada ya salamu, ningependa kuzungumza mada ya leo ni mwalimu wetu wa Kikristo ambaye anaitwa jina lake ni Nabii Eliya, anaitwa jina lake Nabii Eliya. Namba ya simu ni 0714750521. Na anasema nini? Tusikie vizuri. Mwalimu wa Kikristo anataka aulize swali na kila mtu anatakiwa asikilize vizuri na aelewe vizuri.
Jambo la kwanza kabisa ambalo lililopelekea Yesu Kristo kuitwa Mungu linapatikana katika Injili ile ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo neno ni Mungu, na neno linalozungumzwa hapa ndilo hili linaitwa Kristo, ambalo ukisoma mstari wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hivyo hili neno linalozungumzwa katika Yohana 1 mstari wa 14 alilolishuhudia Yohana Mbatizaji ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu ndiye Kristo, Yesu yule Mnazareti ndiyo Kristo, na Kristo ni neno na neno ni Mungu, basi Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Hizi ni hesabu za logic. Yaani kuna hesabu zinaitwa logic. Yaani haya mambo ni logic ndio imetumika katika masuala ya Mungu. Basi. Kwa hivyo mtu yoyote sasa anayetaka kusema Yesu si Mungu atueleze neno ni nini. Neno ni nini? Yaani tunaposema neno ni Mungu tunamaanisha nini? Tukijua neno ni nini na Mungu ni nini, kwa sababu hili neno ni roho, hili neno ni roho, neno ni roho. Kwa nini? Kwa sababu maneno neno la Mungu linasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa hivyo neno la Mungu ni roho. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa sababu Mungu pia ni roho. Sura ile Yohana 4 mstari wa 24. Unatokaje hapa? Unatokaje kumkomvisi Mkristo dunia nzima kwamba Yesu sio Mungu? Kwa idea hii. Idea namba 1. Twende kwenye idea namba 2 inayofanya Wakristo. Kwa hivyo ili na hii imesababishwa na watu kutokujua Roho ni nini? Roho ni nini? Yaani tatizo la dunia ni hiki kitu kutoeleweka. Hawauelewi uumbaji wa Mungu unaitwa ex nihilo. Soma hichi kitu ndio utajua roho ni nini. Nitakuja kueleza lakini nakudokezea kidogo. Kuna kitu inaitwa creation ex nihilo. Nitakuja kuyaeleza baadaye hayo mambo mazito tutakapoingia hapa. Hapa ndipo mwaka 325 Ibilisi laana za Mungu zimwendee alipoingiza Utatu Mtakatifu hapa. Na huu mchezo Wanaisea ndio walioufanya kwenye Qur'an, kwenye Uislamu wakati wa vita vya msalaba. Mchezo ule ule, kikao kile kile cha Nicaea mwaka wa 325 ndicho kilichosababisha kuwepo na vita vya msalaba kati ya Roman Catholic na Waislamu. Mpaka leo Waislamu hawaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Yaani shetani ni hatari, lakini Mungu atatusaidia katika darasa hili. Wewe kuwa mvumilivu tu, ufuatilie, utaelewa. Kwa hivyo tatizo kubwa la kusema Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu ni neno lililovaa mwili, na neno ni Mungu, na neno ni roho, na roho ni Mungu. Sasa roho ni nini? Kwa sababu mwanadamu ni roho, malaika ni roho, neno la Mungu ni roho, na Mungu mwenyewe ni roho. Who is God? Sasa kuchomoka hapa mpaka tupate jibu la roho ni nini, ilitoka wapi, imeumbwaje, what is the nature of the spirit? Kama huu mwili wa mwanadamu umetoka mavumbini, mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Roho je ni nini? Imetoka wapi? Tukijua hilo ndipo tutakuja kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ila sio Mungu.
Mwalimu ndiyo anasema hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote anayotaka kusema Yesu si Mungu, mtu, sikia vizuri, mtu yoyote. Mwalimu, nakuuliza we, ostazi ana nani, mwalimu wa Kikristo ambaye amesema mtu yoyote anayotaka kusema Yesu si Mungu apitie andiko hizi na atueleze neno ni nini. Na andiko kama hivyo mwalimu ameandika hata kwenye blackboard yake. Andiko ni Yohana 1:1. Yohana 1:1. Yohana 1:1 nitakusomea baadaye, utafafanua mwalimu, sawa? Sawa. Yohana 1 inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wale tafadhal mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu wa Imamu Da'wa Kakuma Channel, insha Allah leo nimekaribishwa kwa hii studio ya Imamu Da'wa ili nifundishe na mimi mawili matatu ambayo mchungaji kayatoa hapo, naye anaitwa nabii, yani ni mtume yeye, Nabii Eliya. Anatumia maandiko eti Eliya karudi tena. Kwa hiyo yeye ndio Eliya, sisi Waislamu tunamuita Eliya. Mwalimu kanipatia fursa, kaniambia yule nabii katoa Yohana 1:1. Sasa yeye anasema mtu yoyote anayosema Yesu siyo Mungu apitie zile andiko. Sasa sisi ndio tunasema Yesu siyo Mungu kwa sababu tunarudia hiyo andiko zake. Yohana 1:1. Yohana 1:1 inasema, mwalimu tafadhali utasoma.
Nitasoma, hamna hakuna shida. Mwalimu, Yohana 1:1 inasema, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Aha. Sikiliza, hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Naye neno ilikuwako kwa Mungu.
Nayo neno ilikuwa kwa Mungu. Subiri kwanza, tunaambiwa kwanza kulikuwa kuna neno. Kwanza kabla hatujapata neno, tunafaa kumpata mnenaji. Kabla hatujapata neno, tunafaa kumpata mnenaji. Kwa mfano, kuna kiti hapa, huwezi ukasema hapo mwanzo kulikuwa kuna kiti na hujasema fundi mwenye katengeneza hiyo kiti ni nani? Hakuna. Kwanza andiko yenyewe inatatiza hapa. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Endelea kidogo.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Nayo neno alikuwa kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo neno ilikuwa kwa kinywa cha Mungu, ilikuwa kwa Mungu. Alafu endelea.
Ilikuwa kwa Mungu. Huyo nayo neno nayo neno alikuwa Mungu.
Nayo neno alikuwa Mungu. Nani neno yenye ilikuwa mwanzo ambayo ilikuwa kwa Mungu, ndio tunaambiwa neno hiyo ni Mungu. Sasa tunachukua mfano kwa sababu gani? Hata Yesu kwenye Mathayo 13:13 amechukua mfano, amesema kwa jinsi hii na neno nanyi kwa mifano, na mimi natumia mfano. Hapo huwezi ukasema hapo mwanzo kulikuwa kuna kiti, nayo kiti ilikuwa kwa fundi, nayo kiti ni fundi. Nani fundi? Hakuna fundi. Kwa hiyo hiyo andiko inatatiza hata yenyewe. Ama ye angetoa hivi, angesema hivi, kama mfano Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona, neno tangulizi ni Mungu, alafu ndo kuumba mbingu na nchi. Lakini kule tunaambiwa tu hapo mwanzo neno, mnenaji ni nani? Mwalimu atakuja kutuambia. Swali la pili.
Swali ya kwanza ndiyo Emmanuel Nabii Ima, si ndio?
Elia.
Nabii Elia, swali ya kwanza naona umejibiwa. Na mwalimu, sijui hii elimu umepata wapi bwana? Si ungetusaidia hata sisi.
Ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Nabii Eliya umejibiwa ya kwanza ya nani? Yohana 1:1 umejibiwa na umesikia, sijui utasikiliza vizuri. Na wengine wote wanatakiwa wasikilize vizuri. Na mwalimu alhamdulillah amejibu. Sasa ya pili tunaingia, amesema neno. Na neno ni nini? Neno ni nini?
Anasema neno ni nini? Tukitumia kwanza kibibilia ama kimaandiko ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano ukisoma kwenye Qur'ani sura ya 36 aya ya 82 inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kufanya kitu.
Qur'ani ngapi?
36.
Qur'ani, sikilizeni watazamaji. Qur'ani
Qur'ani hata unaweza ukawasomea.
Nitasoma hata. Qur'ani ngapi?
36.
Qur'ani 36
aya 82.
Qur'ani 36 aya 82. Aya 82. Qur'ani watazamaji andikeni Qur'ani 36 aya 82. Endelea mwalimu sasa.
Inasema Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya kitu chochote kwanza anaamrisha tu, anasema kuwa, na hiyo kitu kinakuwa. Kwa hiyo mtu, kwa mfano Mungu akisema kuwa, hiyo ni neno inatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata tukisoma kwenye Yakobo 1:17 inasema, hebu tusome kidogo mwalimu.
Yakobo ngapi?
1:17. Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17. Na tena mwalimu akatoa watazamaji Yakobo,
Acha tu mimi nisome. Kila kutoa kuliko kwema na kila kutolewacho kilicho kamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga. Kwake, yani kwake Mungu hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Unaona? Kwa hiyo Mungu katuumba sisi kwa neno la kweli, neno ambalo lilitumika kule ambayo ilimuumba Yesu, hata sisi ndio tumeumbwa vile vile alivyoumbwa Yesu, kwa sababu Mungu anapotaka kuumba kitu ama kufanya kitu hachukui udongo yeye kwa mkono wake atengeneze. Hapana, anaiamrisha tu inakuwa na inafanyika hiyo jambo. Kwa hiyo neno hiyo inatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neno ambayo imetumika hapa kwenye Yakobo 1:17 mpaka 18.
Yakobo moja ngapi mpaka 1:17 mpaka 18.
17 mpaka 18.
Mwalimu umetoa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha kiumbe chake, Mwenyezi Mungu venye anatuumbwa sisi.
Penye ametuumba sisi. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema kuwa na linakuwa.
Linakuwa jambo.
Ametoa Qur'ani 36 80, 36 82 Qur'ani. Utasoma na utaandika watazamaji. Na Yakobo 1:17 mpaka 18, vile mwalimu amezungumza akasema Mwenyezi Mungu nani vile kama nani wakati ambao anataka kuumbwa, yani anatumia
18. Naam. Anatumia, yani Mungu katuumba tu sisi kwa neno.
neno tu, neno. Na ile neno mwalimu amesema, yani Mungu anasema kuwa linakuwa tu.
Linakuwa.
Mwalimu naona.